Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.
Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote ulipo, tunatumaini mzima. Mimi naitwa Anko G. Shukrani sana kwa Lugome Music pamoja na Jimas Fashion ambao wanapatikana pale Igwachanya. Wazingatie hawa msimu wa sikukuu huu, msimu wa matukio tayari umeshaanza kuwasili, harusi nini, watumie Lugome Music Sound, lakini pia unaweza kuwatumia Jimas Fashion kwa ajili ya muonekano wako wa mavazi. Hawa ni wabunifu. Karibu sana. Mimi naitwa Anko G na leo tuko na Kidoti mwenyewe, dada wa taifa. Bwana, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Leo kama umepoa sana, mfungo umekaaje?
Mm.
Eh?
Yaani kwa sababu tu nimefunga, lakini pia mwezi wenyewe huwa hautaki heka heka, nataka utulivu kidogo.
Mm. Kwanza, okay. Kwanza umependeza.
Asante.
Sijawahi kuona umetupia hivi, ungetupia ile suti ile.
Tarajia kuniona muonekano huu sasa hivi miaka yangu yote
Okay. Miaka yako hii yote tutarajie.
kuwa kwenye muonekano huu.
Oh, umetisha sana.
Mm.
Karibu sana bwana.
Asante.
E bwana, nataka tuanze moja kwa moja kwenye stori zetu. Kwanza kabisa mashabiki wanataka uthibitishe penzi lile la Lwiko na Kidoti limeishia wapi?
Kama wanavyoona ndivyo lilivyoishia.
Sio kiki kweli ile?
Hapana, kwa sababu siwezi nikafanya kiki na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Unajua hapo hiyo kiki itakuwa sio ya binadamu.
Mm-hmm.
Yaani mimi nafanya kiki na Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni binadamu kwa binadamu ningeweza, lakini kwenye hili sio kiki.
Mm.
Na wasubiri mwezi uishe, wataona mengine mengine kama ni kiki au la.
Mm.
Yaani watathibitisha wao, lakini nakiri kwamba sio kiki, ni ukweli.
Okay. Lakini usiku wa tamasha la Asili Yetu mlitupromise kwamba mwezi wa tatu Mungu akijalia ndoa itafungwa, na watu tukaanza kujiandaa na tulilishwa keki ya keki ya ile keki tuite keki gani, sijui ilikuwa ya upatanisho, sijui ilikuwa ni keki gani, na tulilishwa na mheshimiwa mbunge. Yaani mchakato ukoje yani?
Kisichoridhiki hakiliki.
Mm.
Haikuwa fungu langu, kwa sababu kila mtu alikuwa na mtazamo wake kwenye upande wa dini, na kiuhalisia ilibidi iwe hivyo.
Mm-hmm. Mm.
Mwezi wa 4 tutakuwa ndo tuingie kwenye harusi. Kwa hiyo na ndo maana nikaamua kutangaza kabla ya mwezi wa 4, kwa sababu ningesubiri mwezi wa 4 ufike, tungeingia tungefunga harusi ndo nitoke, ingekuwa ni ngumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikaona kabla tujafunga bora tuishie hapo ili isiwe ngumu zaidi, kwa sababu sisi kibinadamu, kisheria tulikuwa tayari tupo kwenye stage ya mke na mume.
Mm.
Ilibaki tu kuthibitisha kwenye madhabahu.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Okay. Okay.
Na ndo thibitisho gumu na ndo la lenyewe, yani ndo kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa nini tufike kule wakati kwenye akili zetu kila mtu ana njia yake anayoiwaza? Tukaona hatukugombana jamani, yani wala hatukubishana, japo ilikuwa ni ngumu, tulivutana muda mrefu mpaka nafikia hatua natoka hadharani nasema vile, sio kwamba ndo kitu tu nikakiwaza hapo hapo, hapana. Na sio siku ile ndo ilikuwa hapo, hapana, tulikuwa nyuma kidogo, tayari tushatengana, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo kwa sababu naingia kwenye ule mwezi na watu wangu ambao kwenye huu mwezi na mashabiki zangu wengi wanajua kabisa huyu yupo kwenye mahusiano ya haya, alafu leo nikawa naonekana muonekano huu na kwamba nimefunga, wengi wangeona kama mm. Kwa hiyo funga yangu ingekuwa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni heri nitangaze ili kila mtu aone, aelewe, japo Mwenyezi Mungu ananiona hapa na anaelewa.
Okay. Za chini chini Kidoti zinasemekana ulishawahi kuishi kwenye ndoa, lakini ulikuwa sambamba na Lwiko ambaye ulikuja sasa kumthibitisha hadharani. Mahusiano yenu inaonyesha yalianza kitambo sana.
Jamani.
Wafukufuku bwana, yani tunapekechua. Watu wanasema hapana, Kidoti alishawahi kuwa na ndoa yake, lakini alikuwa na mahusiano yake ambaye ndo Lwiko. Kwa kumbe nikagundua kwamba okay, kumbe hawa watu inawezekana walianza zamani. Je, ni habari za kweli au tu wananzengo wanakutupia tu mpira kwamba bwana yeye yuko hivi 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 na hivi?
Kwanza kabisa hilo la kwamba nilishawahi kuwa na ndoa au sikuwahi kuwa na ndoa, mimi jamani, chini ya ulimwengu huu sijawahi kuolewa. Yaani ile kuolewa unajua ni ile kwamba mmevalishana shela, labda sogea tuishi, labda kama wanaziongelea hizo.
Okay, hiyo tu. Nadhani ndo hizo.
Lakini ndoa kama ndoa ya kanisani au msikitini au hata tu ile wanasema ndoa ya sheria, sijui ile ya mahakamani, sijawahi funga,
Tuzingatie hapo kwenye sogea tuishi.
labda kama sogea tuishi. Lakini pia kwenye upande wa Lwiko kwamba nimeanza naye mahusiano zamani, Lwiko mimi alikuwa rafiki yangu kwenye uzamani huko, alikuwa rafiki yangu sana sana sana. Kwa hiyo katika urafiki wetu kila mmoja alikuwa anamjua mwenzake nini anapenda, nini hataki. Wapenzi wake Lwiko nilikuwa nawafahamu, wapenzi wangu wao wasogea tuishi, wapenzi nini, Lwiko wote alikuwa anawafahamu. Makosa niliokuwa naachana nao Lwiko alikuwa anayafahamu, na hadi kusuluhisha saa zingine anaingia kama shemeji.
Oho, kama shemeji.
Na mimi vile vile kwenye wapenzi wake nilikuwa naingia kama wifi mtu nasuluhisha, lakini hatukuwa na undugu wowote, yeye ni Kilumile, mimi ni Mwesi, lakini urafiki wetu ulikuwa in deep sana, kaka na dada, ambao kwenye moyo wangu nilikuwa hadi naona kama yule ni kakaangu wa kwanza.
Kama wifi mtu.
Nini kilipelekea tukawa tuna mahusiano? Hata sielewi na wala sikumbuki.
Mahusiano kwanza yalianza mwaka gani?
Kwenye hilo mimi sielewi wala sikumbuki, ila tu tulijikuta tupo kwenye mahusiano kwa sababu kila mmoja alikuwa na maumivu yake bwana.
Ngoja kwanza dada Kidoti, nataka tujifunze kitu. Wengi wanaume kwa wanawake tumekuwa na urafiki sana. Hivi inawezekana ukawa na rafiki, yani mfano mimi nikawa na urafiki na mwanamke fulani, alafu mwisho wa siku tukajikuta tu tupo kwenye mahusiano, inawezekana?
Inawezekana. Na ndio maana katika vile nilivyokuaga naongea kwamba wakati nipo kwenye harakati za kutetea wanaume, nilikuwa naongea hiyo kauli kwamba usiruhusu mkeo akawa na urafiki na mwanaume, yani ule urafiki ndipo nakwambia huyu kakaangu, huyu rafiki yangu, kwa sababu mimi naongeaga vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe nimeviishi, mimi mwenyewe nimevipita.
Wakufa na kuzikana.
Ndio unakuta nikishaona madhara yake ndio naanza kuyaongelea kwamba jamani, usifanye hili na hili, ni kosa hili na hili. Kwa hiyo kwenye upande huo inawezekana 99% watu wanakuwa ni marafiki, lakini baadaye ule urafiki wao wanahisi kwamba inawezekana kuwa kwenye mahusiano. Na ndio maana kuna kauli moja niliongea, usiingie mahusiano na mtu ambaye mnasaidiana, kwa sababu mwisho wa siku mkiachana ule usaidianaji wenu utapotea.
Okay.
Usifanye mahusiano na mtu ambaye unahisi anakusaidia, aidha bosi wako, aidha rafiki yako, kwa sababu utapoanzisha ile mahusiano pale, mtavokuja kuachana kwenye lile uhusiano, yale mapenzi yenu ya urafiki hayatokuwepo tena, hata ule usaidizi utapotea, kwa utajikuta umekosa hata msaada. Hii imetokea kwangu mimi leo. Mimi Lwiko jamani, ilikuwa ni mtu ambaye kuna mwaka nilipotezaga marafiki zangu wote, alibaki Lwiko tu ambaye naweza nikamnyanyulia simu, oye mwanangu, mimi na shida na 3,000, 5,000, 10,000, 20,000, tukafanyaje? Tukasaidiana. Lakini leo kupitia hii haitakuwa haiwezekani tena. Kwa hiyo nimeenda kupoteza rafiki, kaka, mume, vyote kwa mara hii, kitu ambacho kiuhalisia kilikuwa ni kigumu sana kukipokea kwenye moyo wangu, lakini kupitia Mwenyezi Mungu najiona naendelea kuwa sawa mdogo mdogo.
Kwa mara moja. Okay. Mnawasiliana?
Hapana,
Namba yake unayo?
hatuwasiliani. Hapana, simu iko hapa, wewe namba yake unaweza kuandika. Kwa sasa sina hata namba yake.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye si bado tuko urafiki kati ya wewe na Lwiko?
Kwenye urafiki, kwa sababu mimi saizi vitu vyake asilimia kubwa sivioni, sielewi yeye aliniblock au mimi labda, lakini
Huvioni, huzingatii kabisa.
mimi simzingatii. Yaani naingia na mambo yangu, simuoni, sielewi nini anaposti hivyo, sijui kwa kweli naongea.
Mwamba siku za karibuni ameposti klipu akionyesha kwamba dunia kama imemchoka na tamani afe. Hukusikia hilo?
Nikisema sijasikia nakuwa muongo, alafu nimefunga. Kuna mtu ali screenshot alinitumia WhatsApp.
Ulijisikiaje?
Sina kitu ambacho nilikihisi kwenye moyo wangu, labda huruma au kutamani, yani sina kitu, niliona tu kama ni mtu ambao umenitumia kitu, yani kama picha, yani kawaida.
Mm.
Nikafungua, yule aliandika umekosea sana, yani aliandika maelezo mengi, lakini kwamba ni mimi nina makosa sana.
Mm. Mm.
Nilichokijibu pale nikasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nitamwacha yoyote, sio yeye tu, yani kwa ajili ya Allah nitamwacha yoyote yule dunia hii, yani yoyote yule ambaye ananifanya nisifike malengo yangu ya kidini au malengo yangu ya kufika ndo tunaita peponi, eh?
Mm. Oh. Okay. Mm. Mm.
Ananikatisha, ananiwekea kizuizi, yoyote chini ya hili jua nitamwacha.
Okay. Penzi lako 2025 lilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kila ukiingia tu mara mnaagana, anaenda kazini, mara hiki mara hiki. Changamoto ni nini ambacho kimepelekea nyinyi watu wawili kuachana bila, yaani tunataka kufahamu hapo labda.
Changamoto kubwa ya kuachana, mapungufu madogo madogo ya kuishi wawili yapo kwa kila ndoa, lakini changamoto kubwa sana naweza nikasema, sio naweza nikasema ni dini.
Mm. Mm. Yapo. Okay. Mm.
Dini ya Kiislamu ilivyo, mimi sijaianza leo, sio nimeanza kufuatilia leo, na miaka miwili nafuatilia, lakini tangia ukuaji kwangu nilikuwa napenda, lakini nilikuwa wakati namilikiwa na wazazi nilikuwa nawaambia we marufuku we.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia vingi. Katika kitu ambacho kipo kwenye dini ya Kiislamu, mwanaume wa Kiislamu ana uwezo wa kumuoa mwanamke wa Kikristo, lakini mwanamke wa Kiislamu hana uwezo wa kuolewa na mwanaume wa Kikristo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Mimi kama unanielewa, siwezi nikaichambua zaidi kwa sababu siwezi, yani sielewi, yani sio sielewi, naelewa, lakini sina ujuzi zaidi wa kuongea.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Lakini kwa hapo tu elewa ni mwanga. Kwa hiyo mimi na mwenzangu tangia anaanzisha mahusiano na mimi, ananijua mimi napenda dini ya Kiislamu, sio hajui, sio kigeni, lakini alikuwa anajua haitokuja kutokea siku mimi nikabadili dini.
Mm. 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 Mm.
Alikuwa anajua tu anapenda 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 anapenda. Kwa hiyo tulipofikia hatua, bwana, mimi nataka nibadili dini, twende tubadili wote, tubadili tu wote hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mimi hapana. Kwa hiyo chanzo kikubwa kikaanzia hapo.
Okay. Kwa hiyo Mwamba angekubali kubadili dini mpaka sasa hivi penzi lingekuwa limesimama imara. Na vipi sasa hivi akakupigia simu akakwambia, bwana, niko tayari kubadili dini?
Tunaweza tukaendelea tunapoishia, kwa sababu nilijaribu hata kuuliza kwamba inawezekana, akasema yani kila mpango, kila kitu kilichokuwa kinaendelea wakati tupo pamoja kinaendelea pale pale.
Mm. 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 Au tumeshapata nani mwingine? Maana watu wanasema Kidoti amepata mwanaume Muislamu.
Hapana, yani hapana, hapana, mimi sijapata mwanaume wa Kiislamu, na kwa saizi naongea ukweli kwa sababu nimefunga.
Ehe. Mhm.
Hata unavyoniuliza maswali jaribu kuyapunguza ukali, kwa sababu kuna maswali mengine itabidi niongee ukweli kwa sababu sitakiwi kuongea uongo.
Eh.
Maanake kufunga sio kushinda njaa tu, usile toka asubuhi mpaka jioni ndo ukajua umefunga.
Eh. Eh.
Hata kuongea ukweli, moyo ukawa safi au hivyo.
Aha.
Kwa hiyo point ni kwamba sijapata mwanaume yoyote wa Kiislamu wala sina mahusiano yoyote, na kwa sasa itachukua muda sana, kwanza kabisa niweze kumsahau, kumtoa kwenye memory huyu mtu wangu wa kwanza.
Mm. Mm. Bado hajatoka tu.
Kikawaida nikisema ametoka nitakuwa nadanganya binadamu, wakati Mungu ananiona.
Okay. Kumbe kuna sometime kuna vitu fulani vina ewe.
Kuna muda kuna vitu vinamisi, kama mwanaume angekuwepo tungekuwa wote tumefunga, afu unajua vile, yani kuna vitu, una vitu vingi tu siwezi nikaongea kwamba yupo amefutika sijui nini, utakuwa ni uongo. Kwa hiyo kikawaida mimi sipo kwenye mahusiano ya aina yoyote, na hata yeye akisema leo Kidoti mimi nipo tayari, Rahma wangu tuendeleze mahusiano,
Hiyo yote. Okay. Ah, lazima huyo.
tunaendelea tulipoishia na ndoa yetu ya Kiislamu, kwa sababu sisi hatukufunga ndoa kwamba kanisani au vipi.
Okay. Okay. Kumbe nafasi bado ipo. Kwa hiyo ni maamuzi yake yeye sasa.
Ni maamuzi yake yeye, na ambayo sasa hiyo mimi ninachokijua namfahamu, hawezi kuja kukubaliana.
Mm. Eh.
Yaani hicho kitu hawezi. Sijui, namuombea kwa Allah amfanye moyo wake uwe mwepesi.
Mhm.
Yaani akifunguka huko aliko akajua maisha yanaendelea, kwa sababu changamoto zingine tulikuwa, maisha yanaendelea, changamoto zingine nilikuwa na uwezo kabisa wa kuzivumilia.
Eh. Mm. Penzi linarudi kama kawaida. Okay. Na jina baada ya sisi tunakufahamu Angel Kidoti, sasa hivi Rahma.
Rahma,
Nani amekupa hili jina?
mimi mwenyewe.
Niliona kuna clip ambayo umeposti kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa umekaa na babu ukimweleza kwamba nimebadili dini, akaambia, akawa na mashaka naye kwamba hivi unayeongea ni kweli au unanipanga? Lakini mwisho wa video alinyosha mikono akwambia nakutakia kila la heri. Kwako hii ulichukua funzo gani? Na kwa nini tuliamua kuomba kama baraka fulani?
Kwanza kabisa unajua maisha tunaijua leo, tunaijua dakika hii, hatuijui kesho.
Mm. Mm.
Mimi naweza nikabadili dini kimya kimya kwa sababu hakuna mtu wa kunizuia kwa sasa.
Mm.
Umri wangu unaruhusu kufanya maamuzi, lakini nitavokuwa nimefariki,
Mm.
mizizi ya familia itakuwa haitambui, nitaacha migogoro. Na ndio maana nikaamua kumshirikisha babu. Babu sikuanza kumshirikisha ile siku mnayoiona, nilianza muda mrefu sana.
Mm. Mm-hmm.
Babu, mimi napenda dini hivi.
Mm. Mm.
Yani hiyo haiwezekani. Unajua mimi babangu alikuwa mwinjilisti, mamangu mlokole kabisa, mwimba kwaya.
Okay. Na mama?
Yani mamangu ndo mlokole kabisa, babangu alikuwa mwinjilisti.
Mm.
Yani ile unajua nikiongea mwinjilisti walokole wananielewa.
Yes.
Kwa hiyo babu yangu alikuwa ananikataza, yani umeshindwa kufuata njia hizi na nini. Kwa hiyo siku ile ninapomwambia kwake pale ilikuwa kama surprise.
Mm. Mm.
Umeona, nilichelewa tu kumrekodi, lakini alianza kwanza na kuongea ongea hayo, yani baadaye alivyoona niko serious sasa ndo akaanza kufanyaje kunielewa.
Mm.
Kwa hiyo hata kesho mimi nikifa nisiache ugomvi.
Mm.
Nimeenda kwanza kuslimu katika msikiti wa nyumbani.
Zoezi likafanyika.
Mimi pale kwa babu yangu mzee Mwesi, ukivuka tu si tuna mto, afu ukivuka tu kuna msikiti pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Mm-hmm.
nilienda pale nikaenda kwa mwenyekiti wa mtaa wangu.
Mm-hmm.
Nikamwambia mimi nilianza kwanza kwa mwenyekiti, mimi nataka nislimu.
Mm.
Yaani nilifanya process sikukurupuka. Kwa hiyo hata kesho nikifa nataka nizikwe Kiislamu.
Mm. Kiislamu.
Kwa hiyo mwenyekiti wangu atatangulia yeye, nitaanza mimi, vyovyote itavyokuwa, lakini atakuwa anajua.
Mm.
Atavoacha mwenyekiti, atavomtambulisha mwingine, watakuwa wanajua.
Mm.
Babu yangu atakuwa anajua, familia baadhi wanaendelea kujua na wengine wanaona mitandaoni. Kuna wengine sijawashirikisha kabisa, kwa sababu najua nikishirikisha ngoma ingekuwa ngumu na kunirudisha nyuma.
Mm. Mm.
Wataendelea kuelewa taratibu. Wananipigia simu, tunaona mitandaoni hivi, haya maswala ni vipi?
Mm.
Naambia haya maisha tu ya mitandaoni jamani, tuyaache tu maisha ya mitandaoni.
Umetisha sana. Kwa hiyo sasa hivi tutarajie muonekano wako wa zamani upande wa mavazi na sasa tutarajie nini?
Kitu ambacho siwezi kukiongea sana, naomba tu Mwenyezi Mungu aniongoze,
Mm.
ni maisha yangu kuyabadilisha.
Okay.
Kuna namna natamani maisha yangu yawe, nashindwa namna ya kuyaongea, lakini najua ipo siku wanaonisikiliza leo au kunitazama watasema, aha, kumbe alikuwa anatamani maisha yake yawe hivi.
Mm. Mm.
Yaani kuna namna natamani yawe, kwa sababu nikwambie kitu ambacho watu wengi hawakijui. Mimi kuna mwaka kuna watu walitaka kuniua, walinivamia, yani hawakuwa na lengo lingine wale watu, yani alikuwepo lengo lingine zaidi ya kuitaka roho yangu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kikawaida, kibinadamu, bila Mwenyezi Mungu siku ile Nilikuwa stoboi.
Mm.
Yaani bila Mungu siku ile nilikuwa stoboi kwa sababu nilikuwa peke yangu, alafu nilikuwa nimekunywa pombe kidogo. Kwa hiyo kwamba mimi ningewazidi wale watu nguvu kibinadamu hii na mimi nilivyo, ilikuwa hapana. Na hawakutaka kitu kingine, nilikuwa na simu mbili, nilikuwa na hela, hawakuchukua chochote. Ila niliweza kufanya, yani niliweza, sijui zile nguvu zilitokea wapi.
Uelewe ulitokaje tokaje hapo?
Kuna sauti moyoni iliingia ikasema, usipopambana unakufa. Sijui kama unanielewa. Ile sauti mimi sijui, yani usipopambana unakufa. Kwa hiyo ndo nikajua hapa natakiwa nifanyaje, nipambane na zile nguvu mimi sielewi zitoka wapi. Niliweza kuwashinda. Na mmoja nahisi nilikuwa namjua kwa sababu alivalia max, mwingine alikuwa hajavaa max. Kwa mimi nilikuwa nadili sana kupambana na yule aliyevaa max, na ndo alikuwa na nguvu balaa.
Okay.
Kwa hiyo kutokea ile mwaka nilianza kubadilisha maisha yangu mdogo mdogo. Yaani kutokea ile siku, ilikuwa ni mwaka juzi kama sikosei.
Ni mwaka juzi, yes, yeah.
Ilikuwa kwenye tarehe 3 hivi mwezi wa 11, mwezi wa 10, mwezi wa 12, mwezi wa 11.
No, ilikuwa tarehe 1. Tulitoka kwenye event. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 1.
Siwezi kusahau. Kwa hiyo
Tuseme ilikuwa tarehe 2 kwa huo muda.
kwa hiyo siwezi kusahau. Na kutoka pale mimi ndo maisha yangu ya kidunia nilianza kuyabadilisha pale.
Okay.
Nilianza kuacha pombe mdogo mdogo, yani sikuacha tu leo nimeacha.
Na ni kweli mimi ninayekujua mimi hiyo pombe kweli ulianza kuacha.
Nilianza kuacha pombe, hawanijui.
Waongee watu ambao hawakujui.
Nadhani kama ndio maana nasema hivi, hata hivi ninavyotaka nije kuwa, nitaendelea kwenda mdogo mdogo, alafu ipo siku kuna mtu atanitazama atasema, ha, kumbe huyu ndo anataka kuwa hivi. Kwa hiyo leo siwezi nikasema nitakuwa ndabadilika mavazi, sijui nitakuwaje, hapana. Ila naomba tu Mwenyezi Mungu vile navyowaza kwenye moyo, natamani kuwa hivi, anifanye niwe vile, ili hata hao wanaonitazama waone kwamba napenda nije.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii watu wamesema Kidoti anawagawa mashabiki.
Kweli.
Kwako hili unalionaje? Au ndo kauli yako ile ile kwamba uko tayari kumwacha mtu yoyote aliyoko chini ya hili jua?
Ndo nitaka nirudi hapo kwamba naiona wewe mashabiki hao hawatakupenda, mashabiki hao wanakupenda. Mimi akaunti zangu hasa ya Facebook imefikia vigezo vya kuanza kulipwa, na miezi kadhaa napokea fedha ya Facebook, lakini tangia nimetangaza engagement inaitwa imeshuka,
Okay. Imeshuka.
fedha haziingii, watu wananifollow, watu wana block, watu wanaingia nini Instagram wanatukana, wana block.
Wahenga.
Jamani, mimi huu mwili huu wa binadamu yoyote anayenitazama, wa kwao mashabiki wa wazazi wangu ili cover, lakini roho ya Mwenyezi Mungu duniani mimi napita. Umaarufu hausaidii siku ya kiyama ndo ukanifanya nikaenda peponi. Followers hawatonisaidia hiyo siku kwamba mimi ndo nikawa mwema sana. Mimi kama mimi, matendo yangu ndo yatayonifanya mimi nikaifikia nuru huko juu jamani. Kwa hiyo niko tayari kumpoteza yoyote yoyote yule, yani ambaye anani yani yoyote, yani aisema sijui eti ni mwanangu, sijui mama yangu, sijui baba yangu, sijui babu yangu, sijui mpenzi, yoyote niko tayari kumpoteza kwa sababu ya Allah.
Aliyoko mbele yako. Mpenzi.
Kwa hiyo hainisumbui kuwagawa, wapo watabaki, yani wapo watabaki, wale watakaobaki wapya ndio watakao kuwa wa kwangu ambao Mwenyezi Mungu amenipa. Unajua sio kwenye mambo tu ya mitandao, mimi hata kwenye maisha yangu halisi saizi kuna marafiki wameanza kuja wapya. Kuna mama zangu wameanza kuja wapya, kuna baba zangu, kuna shangazi zangu na dada zangu.
Wapya, okay.
Unaniona hivi nilivyovaa? Sina gharama niloitoa hapa.
Naona kuna vizawadi vinatumwa.
Yani sina gharama niloitoa hapa, yani sielewi niuze shilingi ngapi sijui. Hii yote ni watu wapya. Kwa hiyo na watu wapya ambao Mwenyezi Mungu ataniendelea. Hili halinisumbui. Najua kwa saizi mwanzoni tu ile nitaenda, lakini nitakuja nitatengamaa, maisha mapya kabisa yatakuja.
Kwa kweli mimi umbea wangu umeishia hapa. Kuhusiana na mahusiano nimefunga mdomo. Nimefunga mdomo. Lakini pia umetoa nafasi kwa mpenzi wako, sijui ni mpenzi wako sasa, sijui alikuwa kwamba nafasi yake bado ipo, ni yeye kufanya maamuzi.
Hiyo ni ukweli kabisa. Yani yeye tu akiona njia niliyokuwepo mimi ni sahihi, kwa sababu mimi sio kwamba ndo nitakayempeleka mbinguni, ndo yani yeye matendo yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaweza, yani nisimfundishe sana cha kufanya, yeye atajua, niishie tu atajua hapo.
Mm. Atajiongeza.
Lakini mimi kwamba nitarudi nyuma kwa lolote, hapana.
Okay. Mm. Mm.
Yani siwezi kurudi nyuma, siwezi kuyumbishwa, siwezi, kwa sababu sijaingia kwa kukurupuka, sina mtu aliyenishawishi mimi kwa mapenzi yangu, na nimeanza kuifuatilia dini tangia muda mrefu sana.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi kama mimi ndo nimeingia huko.
Okay. Kuachana kwa wewe na Rico hakujaleta madhara upande wa familia, hasa mlikuwa mnaishi na mtoto pale nyumbani?
Kumeleta siwezi nikaongea saizi, sio familia ya watoto tu kwangu, familia kiujumla.
Kumeleta. Mm.
Ninavyosema familia, familia kiujumla, kumeleta kubwa sana sana.
Mm. Okay. Alishakupeleka kwao kukutambulisha?
Siwezi kuongea hiyo kwa sasa hivi.
Mheshimiwa hajatia neno pale.
Na mheshimiwa mbunge,
Eh. Maana alikulisha keki pale bana.
nadhani unajua yule pale ni mtu mwenye akili sana, alafu huwaga akurupuki.
Eh.
Kama kuna kitu anataka kuongea na mimi ananiacha, anajua tu namna, kwa sababu mimi kuku wake, huyu mdogo wangu, muda wote nitaongea naye, najua niko tu, yani najua nipo huko.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Na hii alishanisisitiza, sio pale tu mbele ya ukumbi, hata tukiwa kuna mishe, kuna kitu tukiongea, alikuwa akubali kwanza anialike sehemu bila mwenzangu.
Mm. Mm.
Alikuwa kila kituona anapenda, kila sana nitupia neno kwamba sio kesho nikukute na mwingine, sitompokea.
Mm. Nakumbuka hilo neno eh.
Yani mimi sitaki kabisa, yani huyu, yani hivyo. Kwa hiyo najua inahitaji hekima sana, busara sana mimi kuitumia kumuelewesha.
Mm. Mm. Okay.
Haitosumbua.
Okay, tuachane na masuala ya mahusiano, tumalize dakika chache zilizobaki, tuangazie upande wa sanaa. Nini 2026 tutarajie kutoka kwako KIDOTI? Kwa sababu baada ya mahusiano, baada ya ndoa kuna maisha yanaendelea kama kawaida. 2026 tunafahamu wewe ni content creator, tunafahamu ni msanii wa Bongo Movie. Kwanza hongera, kuna kazi ambayo mmeitoa na inafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tutarajie nini?
Kwa saizi nashindwa neno kwa sababu kuna namna nahisi sielewi, sije nikaongea afu ikawa sivyo.
Mm. Mm.
Lakini kibinadamu, mipango yangu kibinadamu,
Mm. Kibinadamu
narudi kwenye swala zima la uigizaji, na kuna kazi tayari nimeshaifanya japo sijaimaliza.
la uigizaji, okay, ile ambayo tumefanyia Mbeya, okay.
Mamangu akaumwa nikiwa katikati ya kazi, nikaachana na kazi nikarudi kumuuguza, mpaka saizi bado mamangu hajatengamaa, lakini natarajia kwenda kuimalizia.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Ikiisha panapo majaliwa, natamani nije nifanye uzinduzi.
Mm-hmm.
Hii yote kuja kuonesha jamani kazi inatakiwa zifanywe.
Okay.
Kwa hiyo mipango ya sanaa iko pale pale. Mfano kwenye tuzo mwaka huu, Mungu akitujalia, tunaenda kufanyia Iringa.
Mm. Mm. Iringa.
Hii itakuwa ni nyanda za juu kusini, Ndio iko hivyo.
Tumeisha. Tumeisha.
Hii itabeba.
Kwa nini sasa kutoka Njombe?
Hii unajua watu wengi wanasema, oh, kwa nini nani unawapa sana wa Iringa?
Mm.
Jamani, Iringa wana akili. Twende tu nani Iringa?
Njombe hatuna akili. Eh.
Njombe akili zetu tunazo, lakini
Kwa hiyo mwaka huu washiriki wote tunaoshiriki kwenye tuzo Iringa, nyanda za juu,
zitafanyika Iringa. Nataka niangalie hapa kwenye listi mikoa mingapi.
tumeisha. Tumeisha. Njombe hairudi hata tuzo.
Kwa nini sasa?
Ah, Njombe hairudi tuzo.
Ona, zitafanyika Iringa ambayo ni Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Rukwa.
Ehe. Eh. Eh.
Ila zitafanyika Iringa. Na kwa nini Iringa?
Iringa.
Kwa sababu ndo wao walikuja na hii plan, tukashikaa tukashirikishana kama viongozi, lakini pia wenzetu wana hata yani wameshawaaminisha wadau vizuri, yani hakuna vipengele vipengele tofauti.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Hata kusema waje Njombe leo mimi Lakmamie kutakuwa kuna vipengele pengele vingi.
Mm. Mm-hmm.
Sasa subiri, nitakonda, nitaisha.
Eh.
Nikaza.
Uchelewe kushona suti ya kuvaa siku ya tukio. Eh.
Kwa hiyo itafanyikia wapi?
Iringa.
Iringa, mikoa yote.
Tunatarajia mwezi wa ngapi?
Bado hatujakaa tukasema mwezi wa ngapi, kwa sababu tuna kikao chetu Ambacho kama hii yenyewe nimetoa tu ya ndani ndani.
Mm. Yeah, ya ndani ndani.
Bado sijawapa hata wasanii.
Hutaki kuchimbua sana. Sasa kwa staili hii kweli Njombe tutatoboa?
Hapo ndo itaonekana sasa kilichotokea mwaka jana mpaka Ludewa ndo akabeba tuzo. Je, ni kweli au uongo?
Njombe tuweke kiulizo.
Tuweke jamani, mimi hamna mkoa na uhofia, nimekaa hapa kama Mbeya. Asili yetu Mbeya wanafanya.
Na Mbeya hawana balaa.
Mbeya.
Mbeya hawana balaa.
Jamani, kitu kizuri wapeni tu watu maua yao.
Okay.
Mbeya hii mikoa yote nahisi ndakuwa sifati.
Itabebwa na Mbeya, lazima ibebwe na Mbeya.
Mbeya huwezi ukasema hivyo kwa sababu watu wana si wa Njombe tumefanya jamani, eh?
Hapo naomba mniache.
Kuna kazi huko jamani zinafanywa.
No, yani kitu ambacho ninachotaka kumaanisha kwamba watu wa Mbeya ni wako serious kuliko Njombe.
Njombe, yeah.
Mfano mimi nafanya hatua nikienda Mbeya, yani mtu ukimpigia simu na nahitaji kuonana na wewe na 1 2 3, anazingatia kuanzia muda, umeelewa, na anatii kile kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo ni watu ambao akili yao wamewekeza kwenye sanaa.
Jamani.
Hatusemi Njombe hawafanyi, wanafanya, lakini ule userious wa jambo fulani.
Yaani mimi na Mbeya nimeenda ndo mara ya kwanza nafanya nao kazi. Njombe ndo miaka yangu tangia 2013.
Okay.
Mbeya wako serious, Mbeya wana nidhamu, Mbeya wanajali muda, Mbeya hawajisikii. Yaani mtu unamuona kabisa huyu mbona ameshasogea, sio level yangu, lakini hajisikii.
Yeah.
Mbeya mtu amefanya kazi, amefanya kazi, lakini siku unakutana naye yani fresh, yani maisha yanaendelea. Lakini sisi huku kazi moja tena tunashutia simu, tunashutia sijui nini, yani tayari tushakuwa star. Jamani, naomba nisiongee sana, ndo mkoa wetu, lakini tuambizane kwenye swala la sanaa Njombe tuko chini sana.
Mambo mengi. Bado. Okay. Bwana, mimi sina la ziada. Una kipi cha kumaliza nacho?
Nashukuru sana mashabiki zangu, mashabiki wa Asili Yetu TV kwa kunitazama mwanzo mwisho. Zuri lichukue, baya niachie. Lakini pia msiache kuniombea, nipo katika kipindi kigumu sana na mambo mengi sana yanayonisibu kwenye kichwa ya, kwa hiyo mniombee jamani, mniombee.
Lakini pia tusisahau kumwombea mama.
Kuniombea
Hicho ndio kitu.
ndo nitaka niseme, yani mniombee. Kuniombea sio kuniombea nini tu, kuniombea niweze kupambana na mamangu atengamae, niweze kumalizana na swala la hii issue ya nani ya masuala ya ndoa na nini akae sawa. Niombee mishe zangu za kazi zinazopambana. Mnajua mimi ninasemaga siku zote, ndugu yenu dada yenu ni dada mnavyonitazama, lakini na roho ya kiume sana. Nikishaamua jambo langu limeisha. Kwa hiyo naomba mniombee nibaki niendelee kuwa strong, mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji.
Au sio?
Nawapenda sana, msiache kunifuatilia, na wakela mnisamee, mnisamee kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili yenu nyinyi. Yaani ukinisamee wewe hata mbinguni unaenda. Ukibaki na kinyongo ndugu yangu utaishia hapa pa.
Imeisha. Mimi naitwa Ngoji, tukutakie kila la heri na tukutakie mfungo mwema. Tunasubiri siku ya kufungua bwana, tuje tuchape mpunga.
Tuombe Mwenyezi Mungu. Tuombe.
Tunaruhusiwa kuja tumevaa suruali au mpaka nivae?
Hapana, hapana, vimodomodo hapana. Mungu akinijali andafutulisha pale tu Idi tunakula pale nyumbani Makambako. Kama ndakuwepo pale tumuombee mama akiwa yupo kama anavyoendelea, nitakuwepo Makambako.
Nyumbani. Akae sawa.
Ikishindikana mama, yani vyovyote itavyokuwa basi nitakuwepo Mbeya tena kuendelea kumuuguza mama.
Okay, shukrani sana.